Bwana, askari wawili wa jeshi la polisi wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma wameuawa katika mapambano ya risasi na watuhumiwa ujambazi kwa kutumia silaha walipokuwa wamekwenda sawa kukamata nyumbani kwake, kwenye kwa majambazi wanapokaa, yani unajua kwa askari kwa wamekwenda kwenye kazi, maana kwa kazini, maana hii niseme ajali imewakuta kazini kwa sababu kwa wanaenda kutimiza wajibu wao wakikaa.
Imekuwaje huko? Mm. Mm. Mhm. Okay. Ni mission katika kuhakikisha kwamba amani inakaa vizuri.
Yeah. Sasa akizungumzia tukio la kamanda polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa George Katabazi amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 7 za usiku na mtuhumiwa huyo naye amefariki dunia wakati akipatiwa matibabu.
Mm.
Ni yule ambaye amekwenda kukamatwa
Alikuwa anatumia silaha.
kwa hiyo naye amefariki akiwa anapatiwa matibabu.
Kwa baada ya ise.
Kwa hiyo maana hapo kuna kurushiana risasi.
Mm.
Yaani kwa haraka haraka kwa kuna kurushiana risasi.
Risasi.
Tupate kumsikia Kamanda Katabazi.
Mm.
Yeah.
Tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 7 usiku katika kijiji cha Msagali kilichopo wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma, askari polisi Detective Corporal Jahilo Boniface Kalanda na PC Alfred John Sangi walifariki dunia katika mapambano ya risasi na mtuhumiwa Antanasio Marenda, yeye ni mkazi wa Msagali, ana umri wa miaka 30, akituhumiwa kwa kosa kwa tuhuma za unyang'anyi wa kutumia silaha. Alikuwa amemjeruhi Yohana Lameki. Mtuhumiwa huyo Atanasio Marenda naye alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu kutokana na majeraha aliyoyapata wakati wa mapambano hayo. Askari polisi hao wakiwa na wenzao walipata taarifa kuwa mtuhumiwa huyo alikuwa anatafutwa, yupo nyumbani kwake katika kijiji cha Msagari. Walifika kijijini hapo na kuukuta uongozi wa kijiji hicho na kuelekea nyumbani kwa mtuhumiwa huyo. Mtuhumiwa alitoka ndani ya nyumba na kuanza kuwashambulia askari, na katika majibizano ya risasi ndipo vikatokea vifo vya watu hao watatu. Aidha, katika majibizano hayo askari Detective Corporal Msuka na raia mmoja anayefahamika kwa jina la Masaki walijeruhiwa na wanaendelea na matibabu katika hospitali ya wilaya ya Mpwapwa.
Yeah, yani mpaka hapo unaona kabisa hapo so, mpaka mwananchi naye humo ndani kuna askari mwingine kajeruhiwa.
Mm.
Hapo ilikuwa ni kutupiana risasi. Kwa hiyo jamaa alionekana alijihami hivyo. Ile masuala kutii bila shuruti, yeye alipotoka tu moja kwa moja.
Of course kama.